Kutana na shabiki wa Young Africans kwanza akiwa amevaa jezi yake. Bwana, hapa kuna logo ya Young Africans, hapa kuna logo ya Mama Samia, hapa kuna logo ya picha yako. Mambo vipi mtaalamu?
Safi kabisa. Huyu ni Comrade Ali Mafuta, PACOME wa mchongo, PACOME wa mchongo wa Yanga. Tuko leo kwenye dabi ya Yanga na Simba hapa katika uwanja wetu wa Mkapa. Leo sisi wana Yanga tunasema udugu umara, udugu umekwisha. Mtani unakula tano nkinka nkinka, huruma hatuna. Yanga imekamilika, Yanga iko vizuri.
Yeah?
Mtani anakula tano, udugu umara, udugu hakuna. Kidile mwali kivike, leo ndio ngoma mwache mwache tena mwali wetu leo anapigwa.
Simba aliweka wazi kabisa ubaya ubwela kwamba ni ubaya ubaya, msimu huu hawataki kucheka na mtu yeyote.
Sisi tunasema udugu, udugu umara, udugu umekwisha. Udugu sasa hivi hakuna, mkienda ni tano tano tu, hakuna, ni kama tunavyompa tano Mama Samia, na kila tutakapokutana na Simba tutampa tano tena, ni kunka. Huruma hakuna. Lile somo la huruma sasa hivi tunalifuta. Mwalimu kafuta kile kidaftari cha huruma na wameshakichana wamekitupa. Sasa hivi ni kila timu tutakayokutana nayo itakuwa inakula viboko, lakini kwa Simba
Kocha wenu Gamondi lakini ameweka wazi kwamba kikosi cha Simba cha msimu huu kwa asilimia kubwa wachezaji wake hawafahamu. Hiyo huoni kama inaweza ikawa kwamba ni inawatisha kwenu kuona kwamba mtapoteza huu mchezo?
hapana. Kizuri ni kwamba wachezaji wa Simba hata sisi wengine kwa sababu hawana nguvu, hatuwafahamu. Sisi tunawafahamu wachezaji wa Yanga kwa sababu wachezaji wa Yanga wana weledi mkubwa, wana CV kubwa. Tukiangalia wakina Pacome, wakina Aziz Ki, wakina Chama, Yanga mwaka huu imefanya usajili wa ajabu na wa kutisha. Imechukua wachezaji wenye viwango vya hali ya juu, imechukua wachezaji wenye mvuto wa hali ya juu, na mashabiki tuna hamasa kubwa kwa sababu tukiangalia mpira
Lakini Simba wanasema mmesajili wazee kwa maana wakina Chama, wakina Dube.
tumeangalia uzoefu. Uzoefu umechukuliwa kama ni kigezo kikubwa na ile ladha ya mpira. Ukiangalia wachezaji tuliowachukua sisi wana ladha ya mpira, wana ufahamu mpira, wanaleta mpira wenye ladha. Sisi tulichokiangalia pale ni ile ladha yao. Ukimwangalia kama Chama ni mchezaji mwenye CV nzuri, mwenye ladha nzuri. Ukimwangalia mtu kama Pacome ana control nzuri. Waliokuwepo katika siku ya Mwananchi juzi wameona jinsi gani mchezo ulivyochezwa vizuri, mchezo wa kisayansi, mchezo wa mpangilio, mchezo wenye hamasa na mchezo wenye kuvutia.
Lakini hata watani wenu dhidi ya APR wameonyesha mchezo bora sana wakiwa na wachezaji vijana ambao walikuwa wanapiga pasi nyingi lakini na soka la kasi kama ambavyo mnacheza Yanga nyinyi. Hauoni hii itaweza kuwa shida msimu huu tofauti na msimu uliopita?
Ukweli ni kwamba Yanga ni nzuri na Simba ina uzuri wake, lakini Yanga ina uzuri zaidi kwa sababu ina wachezaji wengi wenye uzoefu, wenye mvuto, wenye motisha. Lakini vile vile ukiangalia management ya timu yetu ya Yanga pamoja na kikosi kizima cha hamasa, kinatia hamasa, kinawatia hamasa wachezaji, kinawatia hamasa washabiki, kinatia hamasa uongozi, kinaleta ile ladha ya mpira, kinaleta ile hali ya umoja na utengamano wa kitaifa, kama vile ambavyo Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akitusitiza tuwe na utengamano, tuwe na uvumilivu, tuwe na ustahimilivu. Zile ara zake nne basi nazo zinafanya kazi huko kwenye Yanga kwa sababu tuna hakika.
Mashabiki wa Simba wanasema kwamba leo wana Joshua Mutale, treni la umeme, kwamba mtu ambaye anakabana naye anaweza akatapika dagaa. Wewe kitu gani ambacho unaweza kusema?
Na sisi tunachoweza kusema mtu atakayekabana na Pacome atatapika samaki.
Anasema atakabwa na kijili.
Kwa sababu sisi tunachokiamini ni kwamba wao macho yao yote wanashindwa kuyaweka kwa mchezaji gani. Wachezaji wetu wote wanatisha kuanzia backline mpaka forward line, kote ni vyuma vitupu vimejazana. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata substitutions zitafanyika, toa bampa weka bampa, toa bampa weka bampa. Mpira utakuwa mzuri wa leo, utakuwa wa ushindani, lakini sisi kama Yanga tunasema hatutopoteza hii game.
Katikati ya kiwanja refa Eli Sasi atasimama katika huu mchezo. Unamzungumzia vipi refa huyu kwenye mchezo wa leo?
Ni refa mzuri, amethibitika kwa viwango vya FIFA, amekabidhiwa mchezo mkubwa kama huu. Ni tunaamini atafanya maamuzi yaliyokuwa sahihi, na kwa sababu nchi yetu ya amani na michezo huu ni wa upendo, Timu zote zitatoka zikiwa zimelizika, lakini watani lazima watoke wamelizika wakati wameloa. Kulizika na tutawafikisha kileleni kwao, tutawafikisha, lakini watatoka katika mchezo wakiwa wamelizika. Udugu umara, udugu umeisha. Kidile mwali kivike, hao ni wanetu. Yanga imezaliwa mnamo mwaka 1930, ndiye timu ya kwanza kongwe Tanzania. Tukaja tukamzaa huyo Simba ambaye alikuwa anaitwa Sunderland miaka hiyo, akajiita Sunderland. Kwa hiyo huyu sisi ni mwanetu, sisi ni baba yake.
Dakika moja nataka umzungumzie kiungo wa Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, Debora Fernandez Mavambo. Kiungo fundi kabisa huyo ambao amemsajili.
Ni kwa kweli kwa usajili wake sio mbaya, ni kiungo mzuri, anafanya vizuri, ana control ya mpira, ana kasi, lakini akikutana na kikosi cha Yanga,
Wamesema leo anatoa maelekezo.
Akikutana na kikosi hiki cha Yanga cha sasa, atatapika samaki. Atatapika samaki.
Bora.
Tumesema udugu umara, hatuna udugu tena, tumefuta ile masuala ya udugu sasa.
Tumekasirika.
Tumekasirika, tumechukia.
Tumechukia.
Ni nkunka nkunka, hakuna huruma tena. Hii ndio Yanga ya sasa. Yani Yanga hii sasa, kama tulikuwa tunawaonea huruma huruma kipindi hicho tunawapiga mbili sio ngapi, sasa hivi ni kuloa, mnaloa tano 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 tu, mitano tena. Yanga oye!